Tuombe kwa sababu ya sadaka. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu katika jina la Yesu, kwa sababu ya wema wako na fadhili zako katika jina la Yesu. Umekuwa mwema kwetu tangu Jumamosi tulikuwa hapa na tangu Sunday tulikuwa hapa Bwana, ukawa mwaminifu kwetu, ukatusaidia juma nzima Bwana, ukasimama pamoja na maisha yetu. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante katika jina la Yesu. Tena leo Bwana, kama vile ilivyokuwa ahadi yetu na wewe ya kwamba Bwana ukitupa neema tuje hapa siku ya leo, tutakuja na mioyo yetu ikiwa kama sadaka, tutoe mioyo yetu Mfalme kama sadaka. Bwana, tutatoa fungu zetu za kumi na sadaka za hiari, na hivyo ndivyo Bwana tumefanya asubuhi ya leo. Hivyo mioyo yetu imejawa na shukurani kwa sababu ya matendo yako makubwa. Bwana, tunapoleta sadaka hizi zote na dhabihu zote ambazo tumezitoa tangu asubuhi, Jehova Mungu, tuomba ya kwamba zikakubalika na wewe katika jina la Yesu. Historia yako tunaielewa vizuri ya kwamba wakati wowote Bwana watu wako walisimama mbele zako, wakatoa mioyo yao, wakatoa maisha yao Mfalme, pia wakatoa mali zao. Mungu wetu na Baba wetu uliwabariki. Na hivyo natangaza katika jina la Yesu, kama vile Bwana ulifanya na wote ambao walitii neno lako Mfalme, utende na hawa katika biashara zao, wabarikiwe mashambani na wabarikiwe katika jina la Yesu. Jambo lolote ambalo huwa anafanya la kufanya maisha yao iendelee kila wakati, Bwana tunaomba ukalibariki katika jina la Yesu. Twakuheshimu Bwana wa mbinguni na tunasema ni asante. Hata tunapo sasa keti tulisikize neno lako, tuomba likanenea mioyo yetu na maisha yetu, na ni katika jina la Kristo tuomba pamoja na kuamini. Amen. Tunaweza keti chini. Kuna mtu ambaye ana shukurani yuko pamoja na sisi ambaye ana shukurani? Asante sana. Tuamini na tuombe. Oh, unaitwa Sharon. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu katika jina la Yesu kwa sababu ya jamii hii. Wewe Bwana ni mwaminifu kwao, umetembea na wao, umewabariki, umewatenda vema. Tunalitukuza na kuliheshimu jina lako. Na wakati huu wa masaa haya ya jioni, Mungu wetu na Baba wetu, tunatangaza rehema zako na neema zako Bwana zikawa pamoja na wao. Bwana ukawabariki, ukawatenda vema, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Sante kwa sababu Mungu wetu na Baba wetu, dada huyu kwa miaka 4 amekuwa shuleni, na Bwana ukampigania safari nyingi alienda kurudi, mkono wako Bwana ukawa pamoja na yeye. Na tunasema ni asante kama kanisa na pamoja na jamii hii, pokea sifa zote na heshima katika jina la Yesu. Na wakati huu Mungu wetu na Baba wetu, sadaka hii wametoa ya shukurani, Baba tunaomba ukaipokea katika jina la Yesu. Na ukitazama mioyo yao ya kwamba ni katika wingi wa shukurani za mioyo ndiposa tendo hili limetokea nje, hivyo Bwana tunaipokea kwa jina la Yesu, tukiomba na hata mbingu ikaipokea, na ili wabarikiwe na wainuliwe kwa jina la Kristo Yesu, tuomba pamoja na kuamini. Amen. Bwana wabariki sana. Jina la Bwana wetu litukuzwe. Tunashukuru Bwana siku ya leo kwa sababu ya wema wake na fadhili zake na vile amekuwa mwema. Na kabla tuendelee, matangazo ambayo nitatilia mkazo ni ya kwamba tafadhalini wa mama, siku ya Thursday ama Friday kama vile tumetangaziwa, tukutane hapa ili tuweze kushikilia mamoroko wetu na pia tuweze kushikilia section yetu, kwa sababu ni vibaya sana section ikiwa hapa kwetu na iwe ya kwamba hatutapatikana. Kwa hivyo ninawaomba sana katika jina la Yesu ya kwamba tukutane hapa, na tulikuwa tumeongea na ndugu yetu Ndongo, watasaidiana. Nilikuwa nao asubuhi na nikawaomba Mamaroko watawasaidia kuweka hizo viti, na baada ya kumalizia pia watawasaidia kuweka, kwa sababu najua ile kazi inakuwaga hapo sio kazi rahisi sana. Kwa hivyo nyinyi mkimaliza mtafunga kanisa, wapendwa hawa watakuja na pia watakuja watawekea vyombo, mambo hayo mengine yote. Mkimaliza mfunge tu, ama mpigie mmoja wao simu, watajua mmemaliza ili wakuje wawasaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Situwapigie wandugu hawa makofi, walifanya vizuri sana kwa sababu ya kukubali ya kwamba atakuja kusimama pamoja na WWK siku hiyo. Niko na salamu zenu kutoka kwa ndugu yetu Mwiti. Mwiti hayuko na sisi siku ya leo, alikuwa ameenda safari.
Na akawa ya kwamba alikuwa ameenda mission mahali na akawa ya kwamba hatakuwa amerudi, na akaniambia nikija niwaletee salamu, zipokeeni kwa jina la Yesu. Tuna dada wetu Kewa ambaye naye amenipigia simu akaniambia hajisikii vizuri, na kwa hivyo tuendelee kumwombea, na kitambo tumalize tutamuombea pamoja na wengine, na inajua ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Joshua. Joshua 23. Najua Joshua ni kiongozi ambaye anatajika sana, na Joshua ni mmoja wa wale ambao walisaidia wana wa Israeli wakapigana wakaruka mambo mengi sana. Na wakati ndugu yetu Ndongo alikuwa anaendelea na Bible study, nikashindwa ama nibadilishe ama nisibadilishe, lakini nikasema sitabadilisha. Bwana wetu atukuzwe sana, kwa sababu ujumbe wangu ulikuwa kumaliza, finishing strong. Mimi sikuwa nasikizema finishing well, nilikuwa nasema finishing strong, lakini Ndongo akasema finishing well and strong. Bwana wetu atukuzwe sana. Na nataka kuuliza swali, kama vile imekuwa ni vizuri wakati mwingine kuelewa, kwa sababu pengine tunaweza kuwa hatutamaliza leo ujumbe huu wetu. Wakati mtu amesema kufinish strong, ni kusemaje? Kumaliza na nguvu, si ni hivyo? Ni kumalizia na nguvu. Na wakati wote ambapo tunasikia mtu akiambiwa ya kwamba amalize na nguvu, ni kusema ya kwamba hayuko mahali, ni mtu ambaye anaendelea. Bwana atukuzwe sana. So kuna mahali wewe uko, kuna mahali mimi niko, lakini tunaambiwa ama nataka tuangalie ni jinsi gani tutamaliza na tumalize vizuri. Bwana wetu na atukuzwe sana. Ndugu akatusomea kitabu cha Ecclesiastes 7 na mstari wa 8. Mimi singependa tusome mistari yote miwili, lakini tutasoma mstari wa 8, hiyo sehemu ya kwanza. Inasema mwisho wa jambo una maana sana kuliko mwanzo wa jambo. Bwana wetu atukuzwe. Na kwa hivyo wakati wote ambapo utakuwa ukiangalia mwisho wa jambo, ukijua utamu wake, shida ambazo pengine unaweza kutana nazo hapa mbele, ukiangalia mwisho wake unaweza kujitia moyo. Bwana wetu atukuzwe sana. Na mtumishi wa Bwana Paulo wakati alikuwa naongea habari ya kumiminwa, alikuwa anasema, lakini nikiangalia taji ambayo imewekwa mbele yangu, ninajisikia kujitia moyo na kukaza mwendo ili nifikie dhahabu ile ama that crown. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijua ya kwamba hata kama anaweza kuwa amepigana vita vikali kiwango gani, Bwana wetu atukuzwe sana, lakini akose kufikia malengo yale, ukweli wa mambo ni ya kwamba hiyo kazi yote amefanya itakuwa ni kazi ya bure. Na kwa sababu ya hiyo, wapendwa ndugu zetu, ombi langu ni ya kwamba Bwana atusaidie kama vile tulivyoanza tung'ang'ane, lakini tumalizie, na sio tumalizie tukiwa hafifu, tumalizie tukiwa na ushindi mkubwa. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na kwa hivyo tutaangalia maisha ya mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Joshua. Joshua alikuwa kiongozi mkubwa sana, na Joshua alikuwa kiongozi ambaye alipatana na majanga mengi katika safari. Mnajua ya kwamba Joshua ni mmoja ambaye walikuwa pamoja na Musa, na aliangalia maisha ya Musa vile yalikuwa, na Joshua pia ni mmoja ambaye tunamuona wakati Musa alikufa hakujisikia kana kwamba ametayarika vizuri, lakini Mungu akamtokelezea na akamwambia Joshua, Simama na udhibitike vizuri. Wewe ndiwe nimekuita na wewe ndiwe utafikisha watu hawa katika nchi ya ahadi. Bwana wetu atukuzwe sana. Na Joshua 1 verses 8, unaona mambo ambayo aliambiwa yalimtia moyo, na kwa hivyo Mungu alijua barabara vile ilivyo, lakini akamwandaa Joshua kwa sababu ya kazi hiyo yote. Na kwa sababu ya hiyo, tunapoangalia kitabu cha Joshua katika chapter 23 ambayo tutaangalia mambo kadhaa ambayo nilipokuwa nikiangalia na kusoma soma na kufanya utafiti kidogo ambao nilikuwa naufanya, niliona research ambayo imefanywa ama utafiti ambao umefanywa hivi karibuni, ni ya kwamba watu wengi ambao huanza jambo lolote, wachana mambo ya kiroho kwanza, watu wengi ambao huingia katika biashara, kama wataingia watu 100 ambao wanafaulu na hiyo biashara inawasaidia ni watu 30 peke yake, 30% only. Bwana wetu atukuzwe sana. Ukienda katika masomo, wale watu ambao wanaingia hivi, unakuta ya kwamba ni 30 peke yake ambao wanafaulu kufanya mambo mengi. Bwana wetu atukuzwe. Kanisa kama hili twaweza kuwa na watu 100, lakini Mungu atusaidie, kwa sababu ni ombi letu ya kwamba sisi zote tumalize na tumalize vizuri. Bwana wetu atukuzwe. Lakini hata saa hii niwachekeshe na niwaambie ukweli wa mambo. Ukienda kwa vitabu vyote ambavyo tuko navyo vyote, utakuta ya kwamba wale watu ambao ni wahusika wakubwa, Bwana wetu atukuzwe sana, ni watu 30 kwa 100. Na kwa hivyo kazi kubwa ambayo tuko nayo ni kuhakikisha ya kwamba kila mtu amejiandikisha kwa 30 ili aweze kuwa mtu ambaye ana uhakika ya kwamba atamaliza vizuri. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na sio tu kumaliza vizuri, amalize mtu ambaye aliye na nguvu. Ndio tusome, kuna mambo fulani hapa ambayo nataka tuangalie, na tumesema ya kwamba ili mtu ambiwe amalize vizuri ni kusema kuna mahali ambapo ameanzia. Na wewe nataka tunapoenda kuangalia, nataka uangalie, hata sitaki uangalie miaka yote, nataka uangalie mwaka huu wa 2025. Bwana wetu atukuzwe sana. Uangalie vile Mungu ametembea na wewe, uangalie mambo yale ambayo ulikuwa unawazia, uangalie vile uko. Nimekuja kukuambia ya kwamba ndugu yangu, dada yangu, usipofifia moyo, Jehova yuko tayari kukusaidia, sio kumaliza tu, lakini kumaliza na nguvu. Bwana wetu atukuzwe sana, kwa sababu yeye ni Mungu na ni mwaminifu sana. Kila viongozi ambao walishinda vita, ambao walimaliza vizuri, ni watu ambao walielewa ya kwamba jambo ambalo linalianzisha litakuwa na panda na shuka. Bwana wetu atukuzwe sana. Ni wale ambao mioyoni mwao walijua ya kwamba hii safari nilipoianza, ninajua ya kwamba kuna wakati ninaweza fungua hii biashara na jioni ifike na hakuna customer ameniuliza swali. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini kesho itampatia nguvu ya kuja kwa sababu alijiandaa hata kabla hajaanza safari. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na mtumishi wa Bwana mmoja akiwa ndani ya roho akasema, ngĩanjĩrĩria rũgendo ndioĩ nĩ rwa mathĩna, ndoĩ ngũtũra na gĩke, ndioĩ kwĩ mĩambato na mĩikũrũko, no nĩ ndahoya ũndeithie kũhotana hĩndĩ ĩyo ĩngĩgakinya. Mwathani witũ arogocwo. Na kwa sababu ya hiyo, mtu akiwa anaelewa safari vile ilivyo, anaweza kujitia moyo na anaweza kuendelea. Jina la Bwana wetu atukuzwe sana. Wale ambao walimaliza vizuri walihakikisha ya kwamba hawakurelax katika jambo lolote, hata wakati mambo yamekuwa hayaendi vile ungefikiria, hawakurelax, waliendelea. Bwana wetu atukuzwe sana. Hata kama waliona ya kwamba kana kwamba kuna giza, hawa watu hawakurelax, waliendelea, walisimama.
Walipigana wakijua ya kwamba pale mwisho kile ambacho nataka kuangalia, nataka the final product. Bwana wetu atukuzwe sana. Na walijua ukipigana mpaka katikati, hata kama umepigana umesweat kabisa, lakini ukatie safari yako katikati, hiyo kazi yote itakuwa ya bure. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hiyo ndio sababu nataka mimi nikuambie wewe ndugu yangu na dada yangu, jitayarishe kupigana vizuri na umalize na nguvu, kwa sababu by the end of the tunnel kuna ushindi pale, na hapo ndipo mshahara wako huko. Bwana wetu na atukuzwe sana. Na kwa hivyo ndugu zetu wapendwa, wale wote ambao nilipokuwa nikifanya utafiti wangu niliona ya kwamba katika biashara, katika kilimo, katika mambo ya kiroho, wale watu ambao walimalizia wakiwa very strong ni watu ambao hawakurelax kwa mambo yao. Bwana wetu atukuzwe sana. Hata kama wakati safari ilionekana hii safari ni ngumu sana, hawakukosa kuenda. Bwana wetu atukuzwe sana. Kama hawakuweza kutembea, walijigaragarisha. Kama hawakuweza hivyo, walihakikisha kwamba at least I am making a step forward. Bwana wetu atukuzwe sana. Ilikuwa ni determination yao, waliamua kutoka ndani ya mioyo yao. Na ninapoongea hivi, Wakristo wenzangu, nataka kuambia ya kwamba hata wewe na mimi, safari hii ambayo tulianzisha ni kuhakikisha ya kwamba lazima tusonge, lazima tuendelee, na tukiwa na Mungu tutamalizia vizuri katika jina la Yesu. Na yeye kiongozi wetu, hata na yeye pia tutakuja kumwangalia yale mambo ambayo alipitia yalikuwa yamtia moyo na akasimama. Na hatua hizo tukizichukua, ndugu zetu wapendwa, hata na sisi tutasimama, tutaendelea, tutamaliza tukiwa strong, na Mungu wetu atatukuzwa. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana, kwa sababu plani ya Mungu kwa wote ambao wamewaita ni watu hao wawe wameenda na wamemaliza na wakamaliza vizuri. Na kwa hivyo niko na mambo sita ambayo tutaangalia, na nataka katika chapter ambayo tutaisoma haya mambo sita utaenda ukiangalia, ingawaje kwa neema za Bwana akitusaidia tutaenda tukiangalia moja baada ya nyingine, kwa sababu hatungependa kuwa na haraka. Tungependa maneno haya uyaweke ndani ya moyo wako, kwa sababu itakusaidia katika safari yako ya biashara, katika safari yako ya wokovu, katika safari yako ya kilimo, na mahali popote utakapokuwa. In a nutshell, itakusaidia katika maisha haya, kwa sababu maisha ni kuendelea, maisha ni kung'ang'ana, na maisha ni kumtegemea Bwana. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na jambo la kwanza ambalo nataka likae ndani ya mawazo yako ni ya kwamba kumbuka ya kwamba Mungu wetu uaminifu wake ni wa milele. Bwana wetu atukuzwe sana. Jambo la pili ambalo tutaangalia ni ya kwamba kila wakati, ndugu yangu na dada yangu, kama unataka kumaliza ukiwa mtu ambaye ana nguvu, my brother, my sister, remain, baki kuwa mwaminifu na kutii neno la Mungu kila wakati. Aminika na udetermine, uamue ndani ya moyo wako ya kwamba neno la Mungu utalitii liwe vipi ama vipi. Jambo la tatu ni ya kwamba utaachana kuabudu sanamu ya aina yoyote, na utakataa kusikiza sauti za watu, umsikize Bwana. Bwana wetu atukuzwe sana. Utakataa kusikiza sauti za watu, lakini utaamua ya kwamba utamtumikia ama utamsikiza Bwana. Avoid idolatry and compromises. Jambo la nne ambalo tutaangalia hata kama sio leo, be courageous and stand firm. Kila wakati wa mtu ambaye ako na ujasiri na mtu ambaye atasimama imara kwa kile ambacho unakiamini. Bwana wetu atukuzwe sana. Mimi hata watu wote wakiamini vingine, kile ambacho umeamini hicho utakizingatia sana na utasimama nacho. Na jambo la tano ambalo utaangalia ni lazima utambue The consequences, recognize the consequences of disobedience. Bwana wetu atukuzwe sana. Lazima utambue kile ambacho kitakupata wakati utakataa kumtii Bwana na kusikia sauti yake. Lazima utambue yale mambo ambayo yatakufuata. Jambo la sita ni lazima ujipeane, commit to serving Lord fully. Bwana wetu atukuzwe sana. Jitolea kwamba katika hali zozote zile utamtumikia Bwana, liwe liwalo, you will be there to serve God. Bwana wetu atukuzwe sana. Haya mambo sita nataka tuyaweke ndani ya mioyo yetu, na kwa sababu ya hiyo ningependa ndugu yetu Dongo utusomee kitabu hicho cha Joshua 24, 23 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 16. Hayo mambo yote yameandikika pale, lakini tutaenda moja kwa moja mahali tutafika leo, tuangalie hilo lingine siku hiyo nyingine, na ninaamini Mungu wetu atatubariki. Kwa hivyo ndugu yetu Ndongo, unaweza kutusomea.
Joshua 23 mstari wa kwanza hadi wa 16 inasema, hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana alipokuwa amekwisha kuwapa Israeli raha mbele ya adui zao pande zote, naye Yoshua alipokuwa mzee mwenye miaka mingi sana, Yoshua akawaita Israeli wote, wazee wao na wakuu wao na makadhi yao na maakida yao, akawaambia, mimi ni mzee na nami nimekuendelea sana katika miaka yangu.
Yes.
Bwana Mungu wenu amewatenda mataifa haya yote kwa ajili yenu, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye aliyewapigania ninyi. Tazama, nimewagawieni kwa kula mataifa haya yaliyobaki, yale urithi kwa kabila zenu toka mto wa Yordani, pamoja na mataifa yote niliyowakatilia mbali mpaka bahari kubwa upande wa machweo ya jua. Yeye Bwana Mungu wenu atawatoa kwa nguvu mbele yenu, atawafukuza wasiwe mbele ya macho yenu tena, nanyi mtaimiliki nchi yao kama Bwana Mungu wenu alivyowaambia. Basi iweni mashujaa sana kuyashika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa na kuyatenda, msiache kwa kugeuka upande wa kuume wala upande wa kushoto. Msiingie kati ya mataifa haya, yaani haya yaliyobaki kati yenu, wala msitaje majina ya miungu yao, wala kuwaapisha watu kwa majina hayo, wala kuitumikia, wala kujiinamisha mbele yao. Bali shikamaneni na Bwana Mungu wenu kama mlivyotenda hivi leo. Maana Bwana amefukuza mbele yenu mataifa walio hodari kisha wenye nguvu, lakini kwenu ninyi hapana mtu aliyesimama mbele yenu hata leo. Mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1000, maana Bwana Mungu wenu ndiye aliyewapigania kama alivyowaambia. Jihadharini nafsi zenu basi, ili mpende Bwana Mungu wenu. Lakini mkirudi nyuma kwa njia yoyote na kushikamana na mabaki ya mataifa, yaani mataifa haya yaliyobaki kati yenu, na kuoana nao na kuingia kwao, nao kuingia kwenu, jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hatawafukuza tena mataifa haya bali ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi na mjeledi mbavuni mwenu na miiba machoni mwenu, hata mtakapoangamia na kutoka katika nchi hii njema ambayo Bwana Mungu amewapa ninyi. Angalieni, mimi leo ninakwenda njia ile waendeo watu wote wa ulimwengu, nanyi nyote mnajua mioyoni mwenu na rohoni mwenu ya kuwa halikuwapungukia ninyi hata neno moja katika mambo hayo mema yote aliyoyanena Bwana Mungu wenu. Katika habari zenu yote yametimia kwenu, hapana neno lolote mlilopungukiwa. Kisha itakuwa kama yalivyowafikiria yale mambo mema yote Bwana Mungu wenu alivyowaahidi ninyi, Kadhalika Bwana atawafikiliza mabaya yote hata atakapokuwa amewaangamiza katika nchi hii njema Bwana Mungu wenu. 16. Hapo mtakapolivunja agano la Bwana Mungu wenu alilowaamuru na kwenda kuitumikia miungu mingine na kujiinamisha mbele yao, ndipo hasira ya Bwana itakapowaka juu yenu, nanyi mtaangamia upesi katika nchi hii njema aliyowapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Situpigie makofi ndugu yetu Domo, ametusomea vizuri sana. Nataka kusema ya kwamba yeyote yule ambaye anamaliza akiwa na ushindi ni mtu ambaye amekaa chini na amefanya hesabu ya mahali ambapo ametoka na mahali ambapo anaenda. Bwana wetu na atukuzwe sana. Na ukiangalia Musa mtumishi wa Bwana, leo hii ningependa tuangazie sana hiyo pointi yake ya kwanza, tukiweza tutaangalia hizo zingine. Na pointi yake ya kwanza ambayo nimeiangalia iko katika mstari wa 3, lakini tutasoma mstari wa kwanza na wa pili na wa 3. Anasema hivi: atĩrĩrĩ matukũ maingĩ mathira, atĩrĩrĩ matukũ maingĩ nĩ mathirire, Mwathani ahete Isiraeli thayũ, agagĩtũma maikare matekũhũrana na thũ ciao ciothe iria ciamarigicĩirie na mĩena yothe. Hĩndĩ ĩyo Joshua arĩ mũkũrũ mũno. Koguo Joshua agĩta Isiraeli othe, athuri othe, atongoria, acirithania, ona anyabara a andũ, akĩmera atĩrĩ, rĩu nĩ ngũrire mũno. Inyuĩ nĩ mwĩoneire na maitho manyu maũndũ mothe marĩa Mwathani Ngai wanyu ekĩte ndũrĩrĩ ici ciothe nĩ ũndũ wanyu. Mwathani Ngai wanyu nĩwe ũkoretwo akĩmũhũranĩra. Bwana wetu atukuzwe sana. Kile kitu ambacho nataka leo tuangalie ni ya kwamba Joshua alikuwa kutoka mwanzo, na Joshua mambo yote yalifanyika. Na kwa kipindi hawa watu ambao anawanenea ni kama ananenea watu ambao miongoni mwao kuna watu hawakuwepo waone vile nguvu za ukombozi zilikuwa wakati alikuwa wanatolewa katika nchi ya utumwa. Bwana wetu atukuzwe sana. Kwa sababu wanene anasema ya kwamba hili taifa la Israeli, na mnajua taifa la Israeli maisha yake yote ilikaa maisha ya kupigwa, kupigana na kupingwa ili mambo yao isiendelee. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini kuna wakati Mungu aliwapatia nafasi na akawapatia muda ya kwamba maandiko inasema watu hao hawakuweza kuwa na shida yoyote katika safari yao. Mungu wetu na atukuzwe. Na Joshua sasa anawaambia, mimi sasa ni mzee sana. Na sasa Joshua anataka kupatiana mashauri kwa sababu anaona pia hata muda wake ni kama utaondoka, na pengine watu hawa hawajui Mungu wao aliwaita na makusudi yao ya kuitwa na ni vipi waliitwa wakafanye. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini Joshua alijua kutoka zamani, kwa sababu ni Joshua na Moses. In the book of Exodus 3, maandiko inasema ya kwamba aliitwa na Mungu alikuwa anawapigania ili waende wakamtumikie. Bwana wetu atukuzwe. Na kwa hivyo Joshua sasa anaongea habari ya uaminifu wa Mungu na vile Mungu amekuwa na vile Mungu amekuwa mwaminifu, na anawaelezea zaidi. In the whole of this chapter utasikia Joshua akirudia mara sio moja, kumbukeni mahali tulipitia, kumbukeni mambo ambayo yamekuwa, kumbukeni upinzani ambao tulikutana nao na Mungu akasimama na sisi. Bwana wetu atukuzwe sana. Sio kwa sababu ya wingi wetu, sio kwa sababu sisi ni waombezi sana, lakini ni kwa sababu ya maagano. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Nami nimekuja kukuambia katika mambo Mwaminifu atakurukisha kwa sababu yeye ni Jehova. Bwana wetu na atukuzwe sana. Na kwa hivyo ndugu zetu wapendwa, tunapoangalia maneno haya, kuna mambo mimi naona katika maisha ya Joshua akijaribu kuambia watu hawa ya kwamba hata kama unajua sasa wakati mahali wako sasa hawako mbali sana kufika katika nchi ya ahadi. Na Joshua anawaambia hata kama hivyo ndivyo ilivyo, endeleeni kumtumainia Bwana, endeleeni kumwangalia Bwana, endeleeni kumfanya Bwana kimbilio na tegemeo katika maisha yenu. Bwana wetu atukuzwe sana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uaminifu wa Bwana ndiposa mambo mengi tutaweza kuyashinda. Watu hawa walikutana shida na matatizo, na kama vile tunajua hata saa hizi katika taifa letu tunajua vile mambo yako, kuna ugumu mwingi sana. Juzi nalisoma magazeti na nikasikiza redio, unasikia kama utaizima kwanza uiweke kando. Bwana tukuzwe. Ya kwamba Januari hii ile mambo itakuwa, hata kuna watu watakula Krismasi hii pasipokuwa na amani. Bwana tukuzwe. Lakini nimekuja kuwaambia wakati school fees ilikuwa 100, hata wakati huo watu walikuwa wanaona ni mingi sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na sasa hivi hata ikiwa ni 53, hata ikifika 100, nataka kuwaambia ajenda ya Mungu haijabadilika, kwa sababu uaminifu wake ni ule ule, na kile alisema kitafanyika katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tusiogope. Nimekuja kusema wacheni tusiogope, tumfanye Bwana kimbilio na msaada katika maisha yetu, tukisimama katika ahadi za Bwana pasipo kuangalia upande wa kushoto ama upande wa kulia. Tusimamie ukweli wa neno la Mungu, tumuite Bwana hapo na yeye atakuja, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana wetu atukuzwe sana. Paulo akasema wakati yako nazo anakaa kama hana, na wakati yako nazo hana anakaa kama. Wakristo ni watu wa kukaa, watu ambao hawaeleweki. Bwana atukuzwe sana, kwa sababu ile kazi ambayo Bwana alituitia ya kuhubiri injili hii, ile kazi Bwana alituitia ya kutunza jamii zetu kama wamama na wanaume, ukweli wa mambo ni ya kwamba hata leo hii uaminifu wa Bwana ni mwingi kiwango ya kwamba hata wakati kuna majanga mazito katika maisha, Jehova ni mwaminifu, tukimtegemea atakuja, atatusaidia na atapigana vita zetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na Joshua katika maisha yake tunamuona Joshua akiambia watu hawa ya kwamba mmejionea vile Mungu ametembea pamoja na sisi. Na uongozi wa Joshua ni kitu ambacho tunaweza kusema ya kwamba ni mambo ya kujifunza nayo. Mtu ambaye walikuwa naenda wanakuta River Jordan na wanashindwa watafanya namna gani, lakini uaminifu wa Bwana ni wa kuaminika. Walipokumbuka ahadi ya Bwana kule walipokuwa wakitoka katika nchi ya ahadi, wakamtegemea, wakaangalia macho yao mbinguni, ushindi ulipatikana hapo hapo, na mambo ya ajabu ya kimiujiza ikatendeka katika maisha yao, na wakaona wakipita katika nchi kavu, lakini ni ndani ya maji. Bwana wetu atukuzwe sana. Yao ilikuwa kazi rahisi sana, kwa sababu Mungu aliwaambia mkifika katikati mchukue mawe hapo katikati. Bwana wetu atukuzwe. Na mimi nataka kuwaambia shida ulizo nazo, matatizo ulio nayo, iwe ni ya kibiashara, iwe ni ya kiroho, iwe ni gani, kazi ambayo ulio nayo, wacha kuangalia vile unaweza pigana, angalia Jehova na uaminifu wake, vile anaweza kukupigania na kuondosha ukiwa umesimama imara, kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Mtumishi wa Bwana Mose Joshua anawaambia, lakini anawaambia kwamba kile kitu ambacho watakuwa makini kuangalia, yani wasijiinue. Bwana wetu atukuzwe sana. Wasiseme ya kwamba vita hivi ni kama vya jana. Kila siku Mungu hupatia na staili mpya ya kupigana wakati wowote umemtegemea yeye. Bwana wetu atukuzwe sana. Kuwa makini kusikiza ni nini Bwana Anavyosema katika maisha yako. Na maisha ya Joshua ama uongozi wa Joshua ni uongozi ambao wakati mwingine tunapouangalia unatupatia nguvu za kusimama na kuendelea, tukiangalia ya kwamba safari hii yao ilikuwa ni safari ya Kanani, nasi safari yetu ni safari ya mbinguni. Lakini ahadi za Mungu ni zile zile, ya kwamba msiogope, simameni imara, mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Bwana wetu atukuzwe sana. Akamwambia Israeli, wakati utapitia kwa maji usiogope, nitakuwa pamoja na wewe, nitakupigania, nitakuimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuna mahali katika maagano yetu na Mungu wetu alituambia ya kwamba hatutaingia kwa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukiingia kwa maji tuko katika maagano. Kile kitu tunangojea kwa maagano hayo, kama vile Mungu amekuwa mwaminifu, tukiingia kwa maji atakuwa mwaminifu kutubeba ndani ya maji hiyo, tutoke upande ule mwingine tukiwa waaminifu na tukiwa na Mungu. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Alituambia ya kwamba tutaingia kwa moto, lakini moto huo hautatumaliza. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo wakati unaingia kwa moto yako hiyo, kila mtu moto yako ambao umeingia, Mungu ni mwaminifu, alikuwa ametuambia tutaingia kwa moto. Bwana wetu atukuzwe. Sasa tuache kuogopa, kwa sababu kwa moto huo tumegojea uaminifu wake wa pili wa kutubeba kwa moto huo, usituchome, tutokee upande mwingine tukiwa hata hatunuki hiyo ndogo. Bwana wetu atukuzwe sana. Hiyo moshi hatutakuwa tukinuka, kwa sababu yeye aliahidi hivyo. Na kwa sababu ya hiyo, wapendwa, mimi nataka tusimamie katika uaminifu wa Bwana katika maisha yetu. He is such a faithful God ambaye atatusaidia, ambaye atatuwezesha katika maisha yetu ya Ukristo. Ndugu zetu na dada zetu, lazima tutakuwa tukikutana na mambo ambayo wakati mwingine ni ya kukuvunja moyo, kwa sababu wakati tuliokoka, wapendwa, hatukuhakikishiwa ya kwamba mambo yetu yatakuwa tu yakienda vizuri. Bwana wetu atukuzwe. Lakini tuliahidiwa ya kwamba katika wokovu ni vita tunatangaza na shetani. Na wakati mwingine mmoja alikuwa anatuhubiria, alikuwa anaitwa Reverend Kimenge, alikuwa anatuambia wakati mwingine utakapokuwa ukikutana na mishale kutoka nyuma, ni vizuri sana kujihadhari. Bwana atukuzwe sana. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa ulikuwa unaenda kwa shetani, akaona utafika mbele yake, na kwa hivyo alipokuoga mishale itaka uangalie nyuma, umugoje, mtembee pamoja. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini wakati unaona sasa mishale inakuelekea mbele, simama, thibitika, ngojea uaminifu wa Bwana, kwa sababu hakika atakupigania. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na kwa hivyo tunaitwa sisi, ama tumeitwa wapendwa, ili tuweze kusimama na kudhibitika katika ukweli tukimwangalia Bwana. Sisi zote ambao tumeitwa na Bwana, tumeitwa tusimamie, tutafute uaminifu wa Bwana mahali ambapo utakaokuwa. Na ni vizuri kusimama katika ground yako. Tunaona mstari huo wa tatu akituambia, inyuothe nĩmwĩoneire na maitho manyu maũndũ mothe marĩa Mwathani Ngai wanyu ekĩte. Ngai witũ arogocwo. Na unapoangalia kitabu cha 1 Samuel 17, nataka kusema ya kwamba mtu yeyote ambaye hana historia na Mungu hakuna mahali ambapo ataenda. Bwana wetu atukuzwe sana. David alikuwa na historia na Mungu. Hata wakati alikuwa anaangalia na Goliathi, alikuwa na historia kubwa sana na Mungu, kwa sababu alianza historia katika udogo wake. Kupigana na duba, akapigana akaiangusha. Bwana wetu atukuzwe sana. Akapigana na simba akairarua. Hata wakati alikutana na janga kubwa sana katika maisha, neno la Bwana likatuambia ya kwamba wakati huo alikutana janga kubwa sana, aliweza kusimama na akasema maneno haya: wakati kondoo za baba yangu zilikuwa zinakuliwa na duba, Mungu huyu nilimwamini na akanipigania. Wakati wa simba akanipigania. Hata wewe Goliathi, nataka kukutangazia leo ya kwamba hata wewe leo hii utakuwa nyama za ndege wa angani. Bwana wetu atukuzwe sana. Kwa sababu gani? Ana historia na Mungu. Wapendwa, nataka kusema ya kwamba ni vizuri wewe na mimi kuwa na historia na Mungu, ili wakati wako wahitaji la kupiganiwa na Bwana, ukiangalia vile Bwana amekuwa mwaminifu, unaweza simama na unaweza kumtegemea. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Nami nataka kusema hata mimi sisioni kama ninaongea na watu ambao hawajaona nguvu za Bwana katika maisha yao. Bwana wetu atukuzwe sana. Wengine kile kiliwatisha sana kwa maisha yao pengine ni magonjwa ya homa, mwingine ni malaria, mwingine ni hicho kingine, mwingine ni ndoa yake, mwingine ni watoto wake, lakini akamwamini Bwana na Bwana akampigania. Bwana wetu na atukuzwe sana. Huyo ndiye Mungu ninawaambia, hata sasa muaminini yeye, atakuja kuwapigania. Bwana wetu atukuzwe sana. Kuna wakati mwingine katika biashara unaona hii ukweli ya kwamba nitafunga. Bwana wetu atukuzwe. Lakini njia za Mungu nazo ni gani? Anakuja, upepo unakuja, kabiashara kanaendelea katika mashida nyingi, lakini kanasimama. Mwaka unaisha, mwaka mwingine unaisha, na bado leo hii bado uko katika biashara hiyo. Ulimwamini Bwana hata na leo akakupigania. Bwana wetu na atukuzwe sana. Nakumbuka kuna wengine pia, hata pengine wengine ni masomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka dada wetu Mama Sharon, siku moja wakati mtoto wake alikuwa shule, alikuwa na wasiwasi mingi sana. Anaweza nitaanzaje? Kwa nini wakamuita mbali hivyo? Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini leo hii si wamesimama mbele za Mungu hapa? Si miaka 4 imeisha. Sasa ni jambo gani hilo Mama Sharon anaweza kutana nalo kesho? Na mimi ya kwamba hata mwambia Mungu, nilikuaminia miaka 4 kulipa shule na kwenda kwenda na kurudi, na Bwana ukawa mwaminifu. Bwana wetu atukuzwe. Kwa hayo madogo ambayo Bwana alikufanyia, nimekuja kukuambia kama mtumishi wa Bwana Joshua alipokuwa akiwaambia, akawaambia ya kwamba kwa sababu ya uaminifu wa Bwana hata leo hii Jehova atawapigania. Bwana wetu atukuzwe sana. Kuna watu walianza na maombi mrefu, peji mzima, ameandika mambo mengi mwaka huu vile atafanya, lakini to his surprise unakuta ya kwamba pengine hata amekuwa wasi kuliko vile alikuwa. Bwana atukuzwe. Ninaweza kukuinvite usome kitabu cha Joshua yote. Unakuta wakati hawa watu, kuna wakati walikuwa wanatoka nchi ya utumwa. Hata kuna wakati mmoja walisema afadhali turudi Moses, afadhali uturudishe mahali tulikuwa, kwa sababu hapa shida yenye umetuletea ni nyingi kuliko yenye tulikuwa naye. Afadhali kupigwa na tukunywe maji. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini Joshua na Moses mtumishi wa Bwana akasimama na akawaambia, wapendwa, nataka msimame na mdhibitike vizuri na muangalie uaminifu wa Bwana. Na wakati wote walimwangalia, mahali ambapo hakukuwa maji kunatokelezea maji. Bwana wetu atukuzwe sana. Ni nini itatusaidia kufaulu? Kile ambacho kitatusaidia kumaliza vizuri na kufaulu vizuri, wapendwa, ni wakati sisi wenyewe tutakubali ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, kwa sababu hicho alifanya kidogo jana, leo atafanya zaidi ya kile ambacho niko nacho leo. Mwaminie Bwana kwa hilo kubwa ambalo sasa limekupata, na Mungu wetu atakupigania katika jina la Yesu. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Naona muda wetu umetuacha, na kwa hivyo kile kitu ambacho moyo wangu nasikia ukipenda kukuambia katika hali zote, ziwe nyepesi, ziwe ngumu sana, usisahau kujua na kuelewa. Sio kwa nguvu zako, Bwana wetu atukuzwe sana, sio kwa experience yako, hapana, lakini kwa kumtegemea Bwana na uaminifu wake, mambo makubwa yatatendeka. Kumbuka, Mungu wetu ni mwaminifu na atakutia nguvu na atapigana vita vyako kwa sababu yeye ni mwaminifu. Wakati utakuwa hivyo, kuna kitu kitaondoka. Hata Mungu akija apigane leo hii, akupiganie, Kuna kitu kitaondoka katika maisha yako, na hiyo ndio nasema ndio tumalize vizuri, tutambue uaminifu wa Bwana. Ngai witũ arogocwo. Kuna watu wanaweza piganiwa hapa, alafu mtu uanze akisema historia ndefu, ati mimi nilifunganisha waya hii na hii ndio niko namna hii. Bwana atukuzwe sana. Akakosa kutambua Mungu na uweza wake. Lakini kila wakati jambo likikutendekea, Bwana akituinua na akikubariki, Bwana akikupa mashamba na akupe magari, kile kitu ambacho nakuambia, wacha uaminifu wa Bwana uwe dhahiri, kwa sababu Bwana alipokufanya hivyo alitarajia by the end of the day useme ya kwamba Baba, nimeona kweli wewe ni wa haki, kile ambacho uliniambia nimeona umetekeleza leo, ninakushukuru. Bwana wetu atukuzwe sana. Usipotambua hiyo, kuna uwezekano mkubwa wa kiburi kukua ndani yako, kuona kama ni wewe umefanya, na wakati utafanya hivyo kutakuwa na mwanguko mkubwa. Bwana wetu atukuzwe sana. Ni ombi langu sana ya kwamba my point number one is, jameni, wacheni tumwachilie Bwana na tutambue ni uaminifu wake. Ili uweze kuona uaminifu wa Bwana, angalia jana yako, uone vile Bwana alifanya, hata leo umwaminie, na hiyo itakupatia nguvu ya kumaliza ukiwa very strong. Bwana wetu atukuzwe sana, kwa sababu hata wakati unalia, ukikumbuka uaminifu wa Bwana unasimama na unasema kama vile Bwana ulivyofanya, nimepata nguvu ya kuendelea. Bwana wetu atukuzwe sana. Ukiangalia vile mambo yamekuwa, vile kumekuwa na ugumu, na Bwana umelileta umbali huu, hata leo unasimama very strong na unatangaza wewe ni Mungu. Bwana wetu atukuzwe sana. Kuna mwimbaji aliimba ndwarũrĩte ndwari nene mũno yahotete mathibitarĩ, Ngai arogocwo, na ndahoneirio kĩgongona-inĩ. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrehe hinya, akauga kũngĩkinya Mwathani nĩ wahonirie hĩndĩ ĩno, ona thĩna ũyũ ndĩna ma Ngai nĩ ũkũhotana tondũ we wĩ Ngai. Mwathani witũ arogocwo. Hĩndĩ ĩno kwĩna moritũ maingĩ, hĩndĩ ĩno kwĩna mathĩna maingĩ, hĩndĩ ĩno kwĩna mbara nyingĩ cia mũtũrĩre, kĩrĩa ngwenda gũgũthaitha na gũkũhoya, eterera Ngai, rũgama na Ngai, nĩ wama, nĩ wa kwĩhokwo na nĩ wa kũrũa mbara kũrĩ andũ arĩa othe mamwĩhokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ we nĩ mwĩhokeku. Mwathani witũ arogocwo. Kĩrĩa tũrĩũka kuona na gũkũ thutha ni ya kwamba lazima uwe mtu ambaye Jumapili Bwana akitusaidia tutakuja kuona ya kwamba lazima u remain obedient to God's word. Tutakuja kuona Joshua vile aliwaambia hawa watu ya kwamba lazima wa remain kwa waaminifu na watu ambao watatii neno la Bwana. Na naamini ya kwamba kwa mambo haya sita, kwa sababu tutaenda moja moja, kile kitu tutakuwa nacho tukiwa tumemaliza mambo haya sita, tutakuwa na Wakristo ambao hawatatishwa na mambo. Bwana wetu atukuzwe sana. Ukiona jambo gumu, unatii Mungu, unangojea uaminifu wake. Bwana wetu atukuzwe sana. Unalilia jina la Bwana, unamwambia sasa, hapa nimefika, uliniambia nikugoje, hata sasa nimekugoja. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Lakini wakati tufike hapo, kuna kazi kubwa sana ya kujifanyia. Kwa mambo haya matano tumebakia, tutakuja kuangalia, kwa sababu yote matano hayo ndio ya kujifanyia kazi, na ndio Joshua alikuwa anawaambia obey, tii neno la Bwana. Bwana wetu atukuzwe sana. Na je, ukitii neno la Bwana ungojee uaminifu wake, lakini kabla hujatii wewe endelea kujipigania. Bwana wetu atukuzwe sana, kwa sababu Mungu pia naye ana vitu ambavyo ameweka, nitii nikupiganie. Bwana wetu atukuzwe sana. Niheshimu na mimi nije nisimame na nisimame na wewe. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Kwa hivyo ningependa tu kwa maneno yako machache, pengine umekuwa katika shida na maswali mengi, kwa nini Bwana umenifanya hivi? Hata wakati huo ngoja uaminifu wa Bwana. Bwana wetu atukuzwe sana. Ninakumbuka wana wa Israeli wakati mmoja walikuwa wanalia sana, hakuna maji. Lakini wakati huo Musa anawaambia, ngojeni muone kile Bwana atafanya. Bwana wetu atukuzwe sana. Katika huo utelezi huko ndani yake, mwambie Bwana sasa, nimekupatia tu dakika moja ya kumwambia Bwana, hata sasa Jehova, mimi nitakungoja.
Mwambie tu utamgoja na usikufe moyo. Nimekuja kukuambia kuna njia, kuna uwezo wa kumaliza in a strong way. Kuna njia utamaliza vizuri katika shida na mahitaji, katika hiyo jamii yako utamaliza vizuri. Hiyo ndoa yako itamaliza ikiwa na nguvu kuliko vile ilianza. Hiyo biashara yako pia, Jehova amenituma nikuambie kuna uwezekano umalize na umalize vizuri na umalize very strong katika masomo yako. Angalia Bwana, wacha kuconcentrate sana na shida uliyo nayo. Angalia ukuu wa Jehova, angalia uaminifu wake, angalia vile anaweza fanya, angalia vile huyu Mungu alitengeneza njia katika bahari ya Shamu, kwa sababu alikuwa amemwambia Musa, nitakuja kukomboa wana hawa. Baada ya miaka 400 akaja akawakomboa, na leo hii akasema barabarani, msiogope, nitapigana na watu wote watakaosimama kinyume nanyi, mimi nikiwa Mungu nitapigana na wao. Sasa pia Bwana, niko hapa Jehova, nimesurrender mbele zako Bwana, nisaidie katika jina la Yesu. Na tumesema ni kila mmoja wetu ana matamanio, every one of us tuna matamanio ya kumaliza vizuri, tuna matamanio ya kumaliza na nguvu nyingi, tuna matamanio makubwa ya kumaliza tukiwa watu ambao wana nguvu za Bwana. Sasa mwambie Bwana, niko hapa, nisaidie katika uvivu nilio nao Baba, nisaidie, na nimesimama mbele zako nikitamani siku ya leo Bwana unisaidie, Bwana unipe neema, Bwana unipe kibali chako katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu, na tunasema ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Mtumishi wako Joshua ananena mashauri ya siku ya leo, na hata nasi tunashauriwa kama Wakristo. Kuna mambo mengi ya kupitia, kuna mambo mengi yaliyo mbele zetu, kuna mambo ambayo yametuangalia katika ndoa zetu, katika biashara zetu, katika maisha yetu ya kiroho. Baba, kuna mambo ambayo yamekuwa magumu kwetu, lakini siku ya leo Baba, tunapenda tuangalie uaminifu wako katika jina la Yesu. Hata mwaka unapoenda kumalizika, ninaombi mbele zako Bwana ya kwamba watu hawa wasififie mioyoni mwao, lakini uaminifu wako sasa ushuke maishani mwao, kwa biashara na maisha yao. Shuka Bwana uwabariki, shuka Bwana uwatende mema katika jina la Yesu. Tunakupenda Bwana wa mabwana, tunasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu na wewe ni Baba yetu. Twanyenyekea mbele zako, tunakuangalia Bwana wa milele, kwa sababu wewe ni mwema. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Kwa kushukuru Bwana wa mbinguni kwa sababu ya kila mmoja aliyehudhuria ibada hii ya leo. Baba, naomba neema na uweza na ninaomba kibali chako Jehova, ya kwamba utatusaidia tukugoje na tukuangalie tukitazama uaminifu wako ambao ni wa milele. Asante Mfalme Mtakatifu, asante Mungu wetu na Baba wetu, tunakupenda, tunakuabudu na tunalitukuza jina lako, na ni katika jina la Kristo tuomba pamoja na kuamini. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Bwana awabariki sana. Wanaume, tukutane kwa Baba.